Yafuatayo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa nzima kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Lakini kwanza ni mwongozo wa habari zetu za leo. Maoni tofauti ya zuka nchini Kenya baada ya mgombea urais Raila Odinga kupeleka shauri mahakamani la kupinga matokeo, moja akitaka uchaguzi urudiwe. Waziri Mkuu wa Somalia amesema maafisa walioshindwa kuzuia shambulizi la al-Shabaab katika hoteli ya Hayat mjini Mogadishu watawajibishwa. Naam, tunaanza na taarifa huko Kenya kwamba mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja nchini Kenya, Raila Odinga, amesema muungano huo una ushahidi wa kutosha unaonyesha uchaguzi wa Agosti 9 ulikuwa na dosari. Akiongozwa na mawakili wa muungano huo katika mahakama ya juu eneo la Milimani, Raila amewataka wafuasi wake kuwa na subira, ana imani kuwa atashinda kesi hiyo. Huba Abdi anafuatilia na hapa anatueleza.
Mgombea wa urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga hatimaye amewasilisha rasmi ombi la kupinga uchaguzi wa rais mteule William Ruto kwa madai ya wizi wa kura. Kesi hiyo iliwasilishwa na mawakili wa Raila walioongozwa na wakili James Orengo katika mahakama ya upeo ya Milimani. Mawakili hao wametoa agizo la kubatilishwa kwa uchaguzi wa Ruto na IEBC kushurutishwa kuandaa uchaguzi mpya wa urais kwa kufuata kikamilifu katiba na sheria ya uchaguzi, huku akisema uchaguzi huo mpya haufai kuongozwa na Wafula Chebukati.
Kulikuwa na uwizi mkubwa sana, uwizi wa kura katika vituo vya kura na pia zile form ambazo tunaziita 34A, 34B wakati zilikuwa zinarushwa kwa mitandao, kwa tallying centers, kulikuwa na uwizi mkubwa sana.
Aidha, muungano huo umetoa agizo la uchunguzi wa ukaguzi wa kitaalam wa vifaa vya kielektroniki KIEMS, tovuti ya IEBC, marejesho ya kura za urais zikiwemo fomu ya 34A, 34B na 34C, agizo la kukaguliwa kwa sava za IEBC na kuchunguzwa kwa kura zilizokataliwa na zile zilizoharibika.
Petition yetu pia itaonyesha ya kwamba William Ruto alihusika pia kwa wizi huo, na tuko na ushahidi ya kwamba yeye mwenyewe alihusika kulingana na ushahidi inaonyesha vile yeye na Wafula Chebukati waliruhusu maejenti wa UDA kuingia kwa ile server ya IEBC na kuweka matokeo yoyote yale ambayo walitaka kuweka.
Katika ombi lililowasilishwa mahakamani, Rais mteule William Ruto, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati wametajwa kama washtakiwa katika kesi hiyo na watahitajika kujibu malalamishi yaliyoibuliwa. Hii sio mara ya kwanza kwa kinara wa ODM Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi. Chini ya muungano wa Azimio, Raila ana imani na mahakama ya upeo.
Tuna hakika haya yote tukiweka mbele ya koti, uamuzi itatoka kwamba Bwana Ruto hakushinda na yeye lazima arudishe mahali alipokuwa, na hiyo ni kurudi nyumbani.
Mawakili wa Wafula Chebukati wanaotarajiwa kuongozwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai watalazimika kushawishi mahakama kwamba kujitenga kwa makamishna wanne wa IEBC hakuathiri matokeo ya kura ya urais na pia hakukosea kumtangaza William Ruto mshindi wa uchaguzi wa urais kabla ya kupakia fomu ya 34B kutoka kwenye tovuti ya IEBC. Baada ya muungano wa Azimio kuwasilisha ombi katika mahakama ya upeo kwa madai kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ulikumbwa na dosari kubwa, mahakama ya upeo sasa ina siku 7 na kisha baada ya hapo kwanza kusikiliza kesi hiyo. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Haya, na hivi sasa tunaungana na Huba Abdi kwa njia ya Skype yule apate kutueleza yanayojiri huko. Huba, tayari kesi ndio ishawakilishwa mahakamani, lakini yamejitokeza mengine hapo dosari, lakini wakili anazungumzia kwamba uchaguzi uliibwa. Wachambuzi wa mambo ambao umezungumza nao wanasema nini kuhusiana na kesi hii?
Naam, baadhi ya wachambuzi ambao wamezungumzia swala hili tangu Wakenya waliposhiriki uchaguzi ni kwamba swala hili ni la kutafuta haki, na kwa wengine ni sawa na kusema kwamba Bwana Odinga akubali matokeo, lakini kwa wachambuzi wengine hii ni nafasi pia nyingine ya tume ya uchaguzi kupata marekebisho mapya. Manake utakumbuka mwaka 2017 mahakama ilipotupilia mbali uchaguzi ilisema kwamba tume ya IEBC inafaa kufungua seva zake ili uchaguzi uwe wazi na huru, na mwaka huu tume hiyo iliweza kufanya hivyo. Kwa hivyo muungano wa Azimio unapoelekea mahakamani, kwa wengine hii ni fursa pia ya marekebisho kufanyika katika tume ya uchaguzi.
Na je, swala la kurudia uchaguzi huu wanalionaje?
Na swala hili la kurudiwa kwa uchaguzi hasa kwa upande wa Azimio wanaona kwamba ndio watafuata yale ambayo mahakama itakuwa imekubali na wako tayari kukubaliana na matokeo ya pale mahakamani, lakini wanasema iwapo mahakama itasema uchaguzi urudiwe, basi wanasisitiza kwamba hauwezi ukaruduliwa chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati kwa sababu kulingana na wao wanaona kwamba Bwana Chebukati amefanya uchaguzi huu ukawa si wa huru na haki na umekuwa na dosari nyingi. Kwa hivyo kwa wao ni kwamba uchaguzi huu hata ukirudiliwa basi usiwe chini ya Bwana Chebukati. Lakini kwa Wakenya ni sawa kwa Bwana Odinga kutafuta haki mahakamani, na iwapo uchaguzi utarudiliwa wako tayari kurejea pale katika vituo vya kupiga kura iwapo hiyo itafanyika.
Kinachosubiriwa hivi sasa, Huba, ni nini kutokana na kesi hii? Je, itazuia kuapishwa kwa rais mteule?
Naam, Rais mteule William Ruto alitarajiwa kuapishwa tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, lakini mahakama ilipopokea ombi hili kutoka kwa muungano wa Azimio inamaanisha kwamba kuapishwa kwake kutasongeshwa hadi mwezi ujao.
Shukran sana Hubbah Abdi, nikushukuru kuwa nasi. Endelea kufuatilia na tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi Barre ametaka kuwajibishwa kwa maafisa walioshindwa kuzuia shambulizi la mauaji lililofanywa na wanamgambo wa al-Shabaab kwenye hoteli ya Hayat mjini Mogadishu. Bwana Barre ametoa maelezo hayo kupitia televisheni ya taifa ya Somalia baada ya maafisa wa usalama kumaliza shambulizi lililodumu kwa saa 35 kwenye hoteli hiyo maarufu. Hatuwezi kupuuzia lililotokea, alisema kwa kuapa kwamba wale waliopuuzia kazi zao watawajibishwa. Waziri wa Afya Ali Haji Aden amesema kwamba watu 21 waliuawa na wengine 117 wamejeruhiwa katika mapigano baina ya maafisa wa usalama na wanamgambo wa al-Shabaab katika hoteli hiyo. Bwana Barre aliwatembelea majeruhi na kusema kuwa wale waliojeruhiwa vibaya watapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu maalumu. Serikali ya Somalia imekosolewa vikali kwa kushindwa kujibu haraka na kumaliza shambulizi katika hoteli hiyo. Wanasiasa wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuwepo kwa vitengo mbalimbali vya usalama bila kuwa na mamlaka kuu mjini Mogadishu, ambapo wanasema hiyo peke yake ni tishio. Tukitoka huko Somalia tuelekee huko DRC ambako Butembo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, wafanyakazi pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa MONUSCO waliokuwa katika mji wa Butembo wameondoka na kufunga ofisi zao kutokana na maandamano yaliyopelekea watu 13 kuuawa na zaidi ya 20 kujeruhiwa. Austere Malivika amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa kina na yuko tayari kabisa kutuarifu.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia gavana wa Kivu Kaskazini Luteni Constant Ndima asema kwa sasa jeshi la Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO katika mji wa Butembo limeanza kuondoa askari wao pamoja na wafanyakazi wake katika mji wa Butembo kufuatia malalamiko ya raia wa mji huo wanaosema MONUSCO imeshindwa kulinda usalama wao.
En ce qui concerne le départ de la MONUSCO,
Kuhusu kuondoka kwa MONUSCO, tumetafakari hiyo changamoto. MONUSCO wameondoka. Watu wa Butembo na wananchi wa Butembo, vifaa ambavyo vipo bado mjini, tutafanya kikao mjini Goma kuchukua hatua namna vinavyoweza kuondolewa.
la MONUSCO.
Wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika mji wa Butembo mwishoni mwa wiki, Gavana Constant Ndima alisema wanajeshi pamoja na magari za Umoja wa Mataifa inayoonekana mjini Butembo ni kuja kuwachukua wafanyakazi ama vifaa vinavyopelekwa sehemu nyingine. Usiku wa kuamkia leo, magari pamoja na lori za kijeshi za Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO zimeonekana katika barabara kuu ya mji wa Butembo ikibeba vitu na wanajeshi wakiondoka Butembo kuelekea mjini Goma ambako watapewa majukumu mengine.
Wakazi wa Butembo hasa waliokuwa katika maandamano ya kupinga uwepo wa MONUSCO katika mji wao wakipongeza hatua ya askari wa MONUSCO kuondoka pamoja na vifaa vyao. Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO kwa upande wake ukisema hawajaondoka katika mji wa Butembo bali wanahamisha kambi yao kwa muda, kwani majukumu yao ni kurejesha amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na bado wapo Kongo kushirikiana na serikali kuhakikisha amani na usalama inapatikana, akisema afisa mmoja wa MONUSCO. Mashirika yenye kutetea haki za akina mama hapa mashariki mwa Kongo ikiomba Umoja wa Mataifa kuwajibika vilivyo kulingana na mikataba yao na serikali ya Kongo kuhusu amani nchini.
Msimamo wa kina mama kuhusu wa MONUSCO ni kusema wao wafanye kazi ambayo inawahusu. Waliposaini mkataba walisema wanakuja kujenga amani, wanakuja kusaidia government kwa kutia amani katika nchi. Na ni ile ambayo akina mama wanaomba MONUSCO, amani, amani, amani.
Wabunge wa Rutshuru, eneo linaloshuhudia machafuko pamoja na mapigano ya waasi wa M23, wakiomba MONUSCO kuunga mkono serikali ya Kongo kupitia jeshi lake kumaliza uasi wa M23 pamoja na uasi wa ADF kama njia moja ya kupata uungwaji mkono wa wananchi wa Kongo.
MONUSCO na wale wote ambao wamekuja au wamealikwa kukuyafanya kazi kwa kuleta suluhisho kwa mzozo ambayo imesumbua Wakongomani waweze kufanya kazi. Si maandamano au kama unasikia ilipita Butembo. Maandamano kama na hiyo imepita Butembo ilikuwa ya kupaza sauti ya kusema fanya kazi yako MONUSCO, namna ulikusudia kufanya kazi yako, namna ulialikwa ukakubali, fanya kazi yako. Si utazamaji ya kuona namna wakongomani wanafariki, ni kazi ya kufanya kazi pamoja na jeshi, pamoja na government, pamoja na rais wa nchi, ili usalama uweze kurejeshwa kwenye ziwa, kwenye Grand Lac, kwenye nchi za maziwa makuu. Na kama hawafanyi kazi zao, nadhani kama wewe haufanyi kazi, mtu anawawa huko, unaangalia, una silaha, una kila kitu ya kazi, lakini unakuwa mtazamaji. Kuna kitu anaita kosa. Kama ni kosa inapaswa kuhamakiwa.
Hadi tukienda hewani, taarifa kutoka vyombo vya usalama zinasema kwamba askari wa Umoja wa Mataifa pamoja na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Butembo wameondoka wakitumia magari za kijeshi wakielekea katika mji wa Goma, ambako baadaye watapewa nafasi nyingine ambazo wataendelea na majukumu yao ya kulinda amani mashariki mwa Kongo. Hii ni kufuatia shinikizo la wananchi wa Butembo ambao wamesema kwamba Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO umeshindwa kutekeleza majukumu yake na kushindwa kulinda wananchi katika mji huo. Umoja wa Mataifa kwa upande wake umesema kwamba hauondoke katika mji wa Butembo, bali wanakwenda sehemu nyingine ambao wanakwenda kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kazi nzuri ya Austere Malivika. Na utakumbuka kwamba mtazamaji, wiki iliyopita MONUSCO ilitangaza kwamba kuondoka kwa askari wake katika eneo la Butembo ni kwa muda, lakini bado anatafakari na kujadiliana na serikali ya Kongo kuona mwendelezo wa baadaye. Na VOA Swahili bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na taratibu zote na hali ya amani jinsi inavyoendelea huko DRC kutokana na uasi wa kundi la M23. Na waziri wa zamani ambaye alifungwa jela na utawala wa kijeshi nchini Guinea alifariki gerezani, kaka yake ametangaza. Lauseni Kamara mwenye umri wa miaka 62 ni miongoni mwa waziri wa zamani na maafisa waandamizi walioshutumiwa kwa ubadhilifu wa pesa na umma na kufungwa jela baada ya jeshi kumwondoa madarakani rais wa zamani Alpha Conde mwaka uliopita. Kamara alipatwa na kiharusi Ijumaa na alifariki hospitalini jioni siku iliyofuata, kaka yake ameiambia AFP. Familia yake ilikata rufaa mahakamani bila mafanikio ili Kamara aruhusiwe kusafiri nje ya nchi kupata matibabu, ameongeza. Kamara alikuwa tayari amelazwa hospitali mara baada ya kufungwa kwake mapema mwezi Mei baada ya kufungwa jela. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na habari ambazo tayari tumekwisha kuletea hivi leo ni kuhusu aliyekuwa mgombea urais nchini Kenya Raila Odinga amewakilisha shauri la kupinga uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9 nchini humo. Tunafuatilia kwa karibu na tutaendelea kuletea taarifa hizo katika matangazo yetu Ya Duniani Leo. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Kushindwa kwa mbunge Liz Cheney wiki iliyopita kuwania kiti cha jimbo la Wyoming kwa tiketi ya chama cha Republican hapa Marekani, ambaye pia ni mkosoaji wa rais wa zamani Donald Trump, amewafanya wanachama wote wa vyama viwili Republican na Democratic kuzungumzia kuhusu kile ambacho atafanya baadaye. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Michelle Quinn.
Matokeo ya kushindwa katika uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2020 bado yanaendelea kujionyesha. Baada ya mbunge wa Republican Liz Cheney, mkosoaji wa rais wa zamani Donald Trump, kushindwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa awali huko Wyoming, amesema anaandaa taasisi ya kisiasa kumzuia Trump na wenzake ambao anawaita wanaopinga matokeo ya uchaguzi kushinda katika chaguzi zinazokuja.
We have no chance at winning elections if we are in a position where our party has abandoned principle and abandoned value and abandoned fundamental fidelity to the Constitution in order to embrace a cult of personality.
Hatuna fursa ya kushinda katika uchaguzi kama tutakuwa katika msimamo ambapo chama chetu kinaachana na misingi yake na kutupilia mbali thamani na msingi madhubuti ya katiba ili kukumbatia ubinafsi tu. Nadhani hiyo kwa kweli ni hatari sana kwa sababu mbalimbali.
And I think that's really dangerous for a whole bunch of reasons.
Trump ambaye kwa kiasi kikubwa anatarajiwa kuwania tena urais mwaka 2024 amemuunga mkono mpinzani wa Cheney, Harriet Hageman, ambaye amemshinda Cheney kwa zaidi ya asilimia 30 ya kura. Matokeo ya ushindani huo yameangaziwa sana na yanabainisha ukubwa wa uungaji mkono wa Trump miongoni mwa Republican.
But I did not do this on my own.
Sikufanya hivi peke yangu. Kwa hakika tunamshukuru sana Rais Trump ambaye anatambua kuwa Wyoming ina mwakilishi mmoja tu wa bunge na hilo lazima tuhakikishe linafanikiwa. Alikuwa wazi na kutoa uungaji mkono bila kuyumba kuanzia mwanzo mpaka leo katika usiku wa ushindi.
Trump amesema alidai bila ushahidi kwamba ni yeye na sio Rais Joe Biden alishinda uchaguzi wa mwaka 2020. Cheney aliashiria kuwa alikuwa anafikiria yeye mwenyewe kuwania urais mwaka 2024, hatua ambayo inaelezewa ni kumzuia Trump kushinda.
Any decision that I make about doing something that significant and that serious would be with the intention of winning, and because I think I would be the best candidate.
Uamuzi wowote ambao nitaufanya ni kitu cha msingi na utakuwa ni mzito wenye azma ya kushinda, kwa sababu nadhani nitakuwa mgombea mzuri.
Kigezo kimoja katika ushindani wa Wyoming huenda ikawa ni msako wa karibuni wa FBI kwenye makazi ya Trump huko Mar-a-Lago na kuchukua nyaraka za siri. Baadhi ya Warepublican wamekosoa msako wa FBI kama serikali imevuka mpaka na kuwa nyuma ya Trump katika kumtetea.
And I think that's why you're seeing so much backlash.
Nadhani ndio maana unaona mivutano kutoka kwa Republican. Unaona kila mmoja anakuja pamoja. Wako pamoja katika hili kwa sababu wanaona hakuna haki.
Around this one because it does seem unjust.
Kama je atawania urais, Cheney alikataa kusema kuwa anafikiria kuwania urais kwa tiketi ya Republican au kama mgombea huru. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya juu ya uwezekano wa vitendo vibaya vya Russia wakati Ukraine ikijiandaa kuadhimisha uhuru wake Jumatano. Zelensky alisema katika hotuba yake Jumapili kwamba amezungumza na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu vitisho vyote vinavyofanywa na Russia, na ujumbe kama huo umetumwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan.
Розуміють, що роблять окупанти і чим це загрожує
Wanaelewa kile Russia wanafanya na hatari yake, na wanaelewa kuwa Ukraine haitavumilia hii. Haitavumilia kuteswa kwa watu ambao jambo moja tu linaweza kusemwa juu yao, ni mashujaa wa nchi yao, wanalinda uhuru wa watu wao dhidi ya wavamizi kwenye ardhi yao.
на своїй землі.
Kiongozi huyo wa Ukraine amegusia hatua moja ambayo Russia inaweza kuchukua ni kuwafungulia kesi kundi la wanajeshi wa Ukraine waliotekwa wakati wa kuzingirwa kwa mji wa Mariupol nchini Ukraine.
Що це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушені усі домовленості, усіх міжнародних правил заведуть в ці депортації.
Ikiwa kesi hii itafanyika, ikiwa watu wetu wataletwa katika hali hii kwa ukiukwaji wa makubaliano yote na sheria zote za kimataifa, ikiwa kuna unyanyasaji, hii itakuwa imevuka mstari na mazungumzo yoyote hayatawezekana.
Буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі.
Sherehe za siku ya uhuru Jumatano za Ukraine kutoka utawala wa zamani wa Soviet zinaingiliana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine kwa miezi 6 iliyopita. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na sasa Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Watawa wanne wa kanisa Katoliki wametekwa nyara katika jimbo la Imo kusini magharibi mwa Nigeria. Watawa hao walikuwa safarini kwenye barabara ambayo sasa imetajwa kuwa na visa vya utekaji nyara, ambapo Mkatoliki mwingine alitekwa nyara wiki iliyopita. Watawa hao wanne walikuwa wanaelekea kwa misa ya Jumapili asubuhi walipotekwa nyara katika sehemu ya Okigwe, Umlolo. Sisters of Jesus the Savior limesema katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba walikuwa wanaelekea kwa maombi ya mwenzao. Nigeria imeshuhudia ongezeko la mashambulizi ya utekaji nyara katika siku za hivi karibuni katika sehemu kadhaa za nchi. Polisi wa Algeria wamesema kwamba watu 43 wamethibitishwa kufariki kutokana na moto unaoendelea kuteketeza misitu kwa siku kadhaa kaskazini mwa nchi hiyo. Zaidi ya matukio ya moto 30 yamezimwa wikendi hii, lakini kuna sehemu ambazo moto huo unaendelea kuwaka na maafisa wamesema kwamba huenda idadi ya watu waliofariki ikaongezeka. Zaidi ya familia 1,000 zimeokolewa kutoka sehemu ambazo zimeathiriwa zaidi, ikiwemo katika eneo la El Tarf karibu na mpaka na Tunisia. Watu 13 wamekamatwa wakidaiwa kushiriki katika kuwasha moto huo. Mvua kubwa imesababisha mafuriko ambayo yameua watu 44 kaskazini mwa India. Watu kadhaa hawajulikani walipo. Taarifa ya serikali imesema kwamba karibu watu 36 wamethibitishwa kufariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi katika eneo la Himalaya, jimbo la Himachal Pradesh, katika muda wa siku tatu. Watu wanne wamefariki katika jimbo la Uttarakhand na 13 wengine hawajulikani walipo baada ya mito kuvunja kingo na maji kuingia kwenye makazi ya watu na kusababisha uharibifu mkubwa. Mamia ya watu wamepelekwa kwenye kambi za muda baada ya nyumba zao kujaa maji. Karibu watu 200 walifariki mwaka uliopita kufuatia mvua kubwa na mafuriko Uttarakhand, India. Na zaidi ya wanafunzi milioni 27 waliokuwa wamevaa barakoa wamerudi shuleni kote nchini Ufilipino, ikiwa ni mara ya kwanza kwa shule kufunguliwa kwa masomo ya darasani miaka miwili baada ya kutokea janga la virusi vya korona. Kuna wasiwasi kwamba muda ambao wanafunzi hawakuwa shule huenda uliathiri sana masomo na uwezo wa wanafunzi hao darasani. Maafisa wa elimu nchini Ufilipino wanakabiliana na changamoto kadhaa zikiwemo ukosefu wa madarasa ya kutosha, wasiwasi wa maambukizi ya COVID na kutokea kwa dhoruba na shule zilizoharibiwa kutokana na matetemeko ya ardhi katika sehemu za kaskazini mwa nchi hiyo. Asilimia 46 pekee ya shule kote Ufilipino zitafunguliwa kwa siku 5 kwa wiki. Shule zilizosalia zitaendesha masomo kwa kuchanganya njia ya mtandao na masomo ya darasani.
Ni siku ya Jumatatu na kama kawaida yetu tunayo makala ya michezo. Leo studioni ni Idi Ligongo anatuletea yale yaliyojiri viwanjani katika ukurasa wa michezo.
Na tunaanzia nchini Uingereza ambapo mchezo wa nyumbani wa leo wa Manchester United na Liverpool katika ligi ya soka ya Uingereza unatishiwa kugubikwa na mashabiki wenye mpango wa kuigomea familia ya Glazer inayoendesha klabu hiyo. Katika mchezo mmoja wa msimu uliopita, kundi la mashabiki wa United walivamia uwanja kabla ya kuanza kwa mchezo na kusababisha kuahirishwa. Wengi wa mashabiki wa United wanaishutumu familia ya Glazers kusababisha matokeo mabaya ya timu yao ambayo ilitandikwa goli 4 kwa ubuyu dhidi ya Brentford wiki iliyopita.
Kumekuwa na hali ya kutakiwa kununuliwa kwa klabu hiyo na bilionea Sir Jim Ratcliffe ambaye ni shabiki wa mashetani wekundu wa muda mrefu. Akiwa mwenye huzuni kubwa, Casemiro leo amebubujikwa na machozi wakati akisema kwa heri katika klabu yake ya muda mrefu aliyopata mafanikio ya Real Madrid. Na Qatar hivi karibuni imewakamata wafanyakazi 60 wa kigeni ambao waligoma baada ya kutolipwa mishahara yao kwa miezi kadhaa, huku baadhi yao wakirejeshwa nchini mwao kwa mujibu wa kundi moja la utetezi, hii ikiwa ni miezi mitatu imesalia kabla ya Doha kuwa mwenyeji wa kombe la dunia. Hatua hiyo inaendeleza ukosolewaji mkubwa wa kimataifa kuhusu namna taifa hilo linavyojihusisha na wafanyakazi wake kabla ya michuano hiyo mikubwa. Qatar ipo kama mataifa mengine ya Ghuba ambayo yamekuwa yakitegemea wafanyakazi kutoka mataifa ya kigeni. Wafanyakazi waligoma wiki moja iliyopita. Hatua hiyo ya Qatar ambayo imeifanya kuchochea wasiwasi mkubwa ambao umekuwa ukiendelea katika taifa hilo. Na bondia Anthony Joshua amnasema ni hasira iliyomponza kwa matendo yake baada ya pambano lake ambapo alipigwa na Oleksandr Usyk wa Ukraine nchini Saudi Arabia siku ya Jumamosi. Joshua alipigwa kwa pointi katika pambano la marudiano la ubingwa wa dunia katika uzito wa juu baada ya kutangazwa kuwa amepoteza pambano hilo. Bondia huyo Mwingereza alichukua mikanda ya Usyk na kuidondosha chini na kuelekea chumbani kabla ya kurejea ukumbini na kuanza kuzungumza. Bondia huyo alimfuata mpinzani wake na kumwambia, wewe hauko mkakamavu, na kwamba kivipi umefanikiwa kunishinda na kunitwanga katika pambano hilo. Kwa upande wake Usyk yeye alipozungumza aligusia mambo kadhaa ikijumuisha matatizo yake na polisi alipokuwa mdogo, vita vya Ukraine, historia yake kama mwanamasumbwi na kufanya watu waliokuwepo kumpongeza bondia huyo. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Naam, na taarifa zaidi Ligongo za michezo ndio zinatupeleka mwisho wa matangazo haya ya Duniani Leo. Na katika habari nyingine ambayo tumekuwa nayo yenye uzito wa juu hivi leo ni kuhusu Waziri Mkuu wa Somalia ambaye amesema kwamba wale wote walioshindwa kuzuia shambulizi katika hoteli ya Hayat mwishoni mwa wiki watachukuliwa hatua. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote naendelea kukualika ufuatilie matangazo yetu mengine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule unaweza kukutana na matangazo mengine ya televisheni na redio pia. Tuna kipindi cha Maisha na Afya, Zulia Jekundu, lakini vile vile Washington Bureau. Yote hayo utayapata katika mtandao wetu. Lakini siku ya leo kwa njia ya redio, mwenzangu Kenneth Bwire katika kipindi cha Kwa Undani anafuatilia kuhusu hoja iliyowasilishwa mahakamani na mgombea urais wa Kenya Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi. Lakini vile vile habari kubwa nyingine ambayo anaifuatilia Bwire hivi leo kwenye Kwa Undani ni kuhusu safari ya rais mteule William Ruto katika fani yake ya kisiasa na hadi kufikia kwenye kuteuliwa kuwa rais wa nchi hiyo. Endelea kutufuatilia. Kwa sasa nikutakie usiku mwema, tuonane kesho panapo majaliwa, na vile vile katika sehemu yetu ya pili kesho Hadija Riami atakuwa na makala ya afya. Shukrani sana kuungana nasi siku ya leo.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington.